Siwezi kuogopa, yani kwanza si mara ya kwanza kukaa ndani. Ndio maana wengine sisi tunasema, mimi na msemo, sisi wabunge wa opposition tunasema hapa shida ndio nyumbani kwake, raha bahati mbaya. Yaani sisi maabusu jela zipo kwa ajili yetu na hatuwezi kuzikwepa. Na kule wote wanaoenda kule sio kwamba wote wanafanya makosa. Wengi pia wanaoenda kule ni watetea haki za binadamu. Wengi wanaoenda kule ni watetea misingi ya nchi yao. Wengi wanaoenda kule ni watetea sheria na haki za msingi ya taifa lao ziweze kutamalaki. Kwa hiyo ukimfunga Sugu, ukimfunga Esther Bulaya, ukimfunga Ali Mamde, ukimfunga Mbowe, ukimfunga Esther Matiko, ukimfunga Salum Mwalimu, wapo kina Esther Bulaya, wapo wengine ambao watakuja kuibuka kutukomboa sisi tukiwa ndani na watatutoa bila ridhaa yao. Kwanza kabisa hatusingependa kuingilia uhuru wa mahakama, lakini ni kitu ambacho kimesononesha wengi kwa Mheshimiwa Sugu, kwa sababu level ambayo tumefikia kwamba mtu ukitoa maoni yako na ni haki ya msingi, haki ya kikatiba kwamba mwakilishi anapokuwa kwenye mkutano ana uhuru wa kutoa maoni yake kwa kile ambavyo anaona nchi inaendeshwa. Sasa sasa hivi imezuka tabia, mwakilishi akitoa maoni hayo anaonekana amefanya kosa la jinai. Na hatusemi mahakama zote zina mahakama kuna wote watu wabaya, lakini kuna baadhi ya watu wanatumika vibaya katika kuminya misingi ya demokrasia nchini, kuminya misingi ya haki na kuhakikisha kuminya misingi ya wawakilishi wa wananchi, hasa wanaotokea vyama vya upinzani, wasiweze kutoa maoni yao, wasiweze kuikosoa serikali na wasiweze kusikika katika jamii ambazo wanaziongoza. Na tunashukuru kwamba hivi sasa hivi tunavyozungumza mawakili wapo kazini kuhakikisha wanakata rufaa na mpaka haki ya Mheshimiwa Sugu ipatikane. Tunasema hatuna ugomvi na mahakama, lakini tunachukizwa pale mahakama inapotumiwa vibaya kwa manufaa ya watawala. Hilo kama wawakilishi tutaendelea kulisema, lakini kufungwa kwa Sugu kwa miezi 5 ni miezi michache sana. Alifungwa Mandela, alikaa muda mrefu gerezani, lakini baadaye alikuja kuwa rais wa Afrika Kusini. Sisi wanasiasa, sisi wawakilishi wa wananchi, tunasema hizi ni challenge za kufikia ukombozi wa kweli wa taifa.
You know, it's just a matter of time before life gets a little messy, and yes, spills happen. But now, stains don't have to. Introducing iClean Fabrics by La-Z-Boy. Most liquids clean up instantly by blotting the fabric with a soft, clean cloth or paper towel. It's amazing. Cleanup is so easy because every inch of fabric is completely immersed in a stain-resistant solution, which guarantees every single fiber has been treated, leaving a concentrated barrier of protection, but still keeps the fabric soft and luxurious. This new generation of high-performance fabrics is backed by a 3-year limited warranty, giving you peace of mind and extra protection from your four-legged family members, so they don't end up in the doghouse. Or when your day just doesn't get off to the right start, you can put it right back on track. Even when you decide to help yourself to a sweet treat, the most delicious accidents can be made to disappear. And you can feel comfortable knowing that every little mishap won't turn into a lingering memory, no matter what life throws your way. iClean by La-Z-Boy. Enjoy the moment more, worry less, and live life comfortably.